Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa muhimu tuliyokuwa nayo hii leo ni lile tukio la Saraya al-Quds kuteketeza magari 52 ya kijeshi ya Israel na kadhalika kuteketeza idadi kubwa ya wanajeshi wa Israel katika matukio mbalimbali. Halikadhalika tutatazama kwa makala fupi mzozo kati ya Netanyahu na makamanda wa jeshi la Israel, matokeo yake itakuwa ni nini katika swala la Israel kuendea kushikilia na kukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza. Halikadhalika tutajaribu kutafakari juu ya kuwa hivi sasa jeshi la Israel tayari limeshapewa maelezo na kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo tayari amekushatoa mwongozo wa namna ya kuanzisha kile walichokiita operesheni kubwa ya kijeshi. Lakini kwa hakika Israel haina operation inazofanya katika ukanda wa Gaza, bali kilicho sahihi ni mauaji. Kwa hiyo hivi sasa Israeli inajiandaa kwa ajili ya kufanya mauaji makubwa zaidi katika ukanda wa Gaza, na ni wajibu wa kila mtu na mashirika ya kimataifa ikiwemo jamii ya kimataifa kuzomea na kulaani kitendo cha Wazayuni kuendelea kuwaua Wafalastini mbele ya macho ya walimwengu wanaodai kutetea haki za binadamu. Sasa pamoja na hayo tuliyoyazungumza, taarifa muhimu zaidi ni hii tutakayoanzia ya operesheni ya Saraya al-Quds ambayo inasema kuwa kamanda wa ugani wa Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Jihadul Islami ya Palestine, ametangaza kuwa wapiganaji wa harakati hiyo wametekeleza operesheni ngumu na tata iliyolenga askari na zana za kijeshi la jeshi la utawala haramu wa Israel. Shirika la utangazaji la Iran Pars Today limenukuu shirika la habari la wanachuo wa Iran ISNA na kuripoti kuwa kamanda wa ugani wa Saraya al-Quds amesema katika kutoa ufafanuzi wa operesheni hiyo tata baada ya adui kurudi nyuma kidogo katika siku chache zilizopita kutoka maeneo ya mashariki ya ukanda wa Gaza na kufika hadi kwenye medani ya operation zilizokuwa zimetegwa mada za milipuko aina ya Thaqib na Zilzal. Magari zaidi ya 52 ya kijeshi ya Wazayuni yaliteketezwa kwa kutumia vilipuzi hivyo na maguruneti katika maeneo ya Shuyaia, Al-Tufah na Al-Zaitun. Kamanda huyo wa Saraya al-Quds ameongeza kwa kusema kila kile ambacho kamera za uchunguzi za mukawama ziliweza kurekodi kutokana na operesheni hizo kimetangazwa, na kuna operesheni nyingi za ulipuaji magari kwa kutumia mada na milipuko ya utegaji imeshindikana kuzitangaza kutokana na kutowezekana kulifikia eneo husika na kurekodi operesheni hiyo. Halikadhalika, idadi ya askari waliokufa katika ulipuaji wa magari hayo haikuweza kupatikana kutokana na kwamba ilikuwa ni vigumu baada ya shambulio hilo kuweza kulifikia eneo ambalo yamefanyika matukio hayo. Kamanda huyo amebainisha kuwa ni kweli kwamba kiwango cha uharibifu wa nyumba ni kikubwa na kingi, lakini matokeo ya kwenye medani za mapambano yanathibitisha kuwa adui amepata pigo kali alipojaribu kusonga mbele kwenye maeneo ya mashariki ya Gaza. Kamanda wa ugani wa Saraya al-Quds amesisitiza kuwa vikosi vya mukawama vitaendelea kutekeleza wajibu wao katika kupambana na adui mzayuni licha ya kuwepo tofauti kubwa za mlingano wa zana na uwezo wa kivita. Taarifa nyingine iliyotolewa na kuchapishwa katika vyombo vya habari hii leo Agosti 14 inasema kuwa kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi wa Kifalastini UNRWA amesema kuhusu ukubwa wa maafa ya kibinadamu huko Gaza kwamba mamia ya watoto wamekufa kutokana na njaa na utapiamlo na makumi ya maelfu ya wengine wamekuwa wahanga wa mashambulizi ya anga ya Israel. Philippe Lazzarini, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestine, ameonya katika taarifa yake kwamba hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza imefikia kiwango kisicho na kifani na kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuchukua hatua za haraka kukomesha hali hiyo. Lazzarini amesema katika taarifa hiyo kwamba takriban watoto 100 tayari wamekufa kutokana na utapiamlo na njaa na zaidi ya watoto 40,000 wameuawa au kujeruhiwa Kutokana na milipuko ya mabomu ya mashambulizi ya anga ya jeshi katili la Kizayuni. Kamishna huyo ameongeza kwa kusema kuwa takriban watoto 17,000 huko Gaza wanaishi bila walezi au bila familia zao na watoto milioni 1 wamepatwa na kiwewe kikubwa cha kisaikolojia kwa kunyimwa elimu na kutokuwa pamoja na wazazi wao. Lazzarini amekosoa vikali hali ya kimataifa kutojali na kusema hatupaswi kunyamaza pindi watoto wanapofariki dunia au kunyimwa mustakabali wao kikatili, na kusisitiza kuwa kuendelea kwa hali hiyo kunatishia si tu kizazi cha sasa bali pia kizazi cha baadaye cha jamii nzima ya Wafalastini. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema zaidi ya watu 500,000, robo ya wakazi wa Gaza, wanakabiliwa na njaa, wakati wengine waliobaki wanakumbwa na viwango tofauti vya njaa. Wameongeza kuwa watoto 320,000 walio chini ya umri wa miaka 5 wa ukanda wa Gaza wako hatarini katika utapia mlo na kuuliwa kwa mashambulio ya anga ya Israel. Wakati hayo yakijiri huko Gaza, tayari jeshi la Israel limetii amri ya baraza linaloitwa la usalama la serikali haramu ya Israel, ambapo baraza hilo limekubaliana kwamba majeshi ya Israel yaikalie Gaza kwa muda usiojulikana, jambo ambalo limeleta mgogoro baina ya Netanyahu na baraza lake la mawaziri dhidi ya jeshi la nchi hiyo, ambapo mkuu wa majeshi wa nchi hiyo akiungwa mkono na wanasiasa wa upinzani wanapinga kitendo cha Israel kuyavamia na kuyakalia maeneo ya Gaza. Mauaji makubwa kupata kutokea duniani yenye kusudio la kukiangamiza kizazi cha Falastini katika Gaza na katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan huko Falastini yamesababisha mgogoro mkubwa kati ya waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni nduli Benjamin Netanyahu na makamanda wa jeshi la Israel, hususan baada ya waziri mkuu huyo muuaji wa watoto wadogo na kina mama kuweka mezani mpango wa kuliteka na kulikalia kwa nguvu eneo lote la ukanda wa Gaza. Ofisi ya waziri mkuu huyo nduli Benjamin Netanyahu imetangaza katika taarifa yake kuwa Benjamin Netanyahu aliwasiliana kwa simu na rais wa Marekani ambaye ni mshirika katika mauaji hayo kuhusiana na mipango ya baraza la mawaziri la kuikalia kwa mabavu Gaza. Ofisi ya Netanyahu iliongeza katika taarifa hiyo, katika mazungumzo hayo ya simu, Netanyahu alizungumza na mipango ya Israeli ya kuidhibiti Gaza ili kukomesha vita, kuwarudisha mateka, yaani wafungwa wa Kizayuni wanaoshikiliwa na wanamukawama wa Hamas na vikundi vingine katika Falastini. Akiendelea na misimamo hiyo inayokinzana, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni nduli Netanyahu alidai katika mkutano na waandishi habari kwamba Tel Aviv haina nia ya kuikalia kwa mabavu Gaza, bali inataka kuanzisha serikali ya kiraia katika eneo hilo isiyofungamana na Hamas au mamlaka ya ndani ya Falastini. Hii ni ukoloni ambao unaonyesha namna gani Israel inataka kuamua na kuamulia nani atawale na nani asitawale katika ardhi ya Falastini, nchi ambayo si mamlaka ya Israel. Hamas ni kundi, ni chama na ina sehemu ya wanajeshi kwa ajili ya ulinzi, lakini Hamas pia haikuingia madarakani kama jeshi. Hamas imeingia madarakani kama chama, huku ikichaguliwa kwa mujibu wa chaguzi za kidemokrasia, ambapo kura za walio wengi wananchi wa Falastini walichagua Hamas kuendesha ukanda huo kwa kura. Utawala wa Kizayuni na uungaji mkono wa Marekani ulianzisha vita vikali dhidi ya wakazi wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023, vita ambavyo vimesababisha kuuawa washahidi na kujeruhiwa kwa zaidi ya maelfu ya Wafalastini ambao wengi wao ni wanawake na watoto, mbali ya uharibifu mkubwa na njaa ya kutengeneza kwa ajili ya kuhilikisha kizazi cha Falastini. Tel Aviv inaendelea kutenda jinai za mauaji ya halaiki dhidi ya wakazi wa Gaza, kupuuza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka kusitishwa mara moja kwa vita hivyo na maagizo ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya kuchukua hatua za kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbari na kuboresha hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza. Licha ya jinai zote hizo, lakini bado utawala wa Kizayuni haujaweza kufikia malengo yake katika vita hivyo, yaani kuangamizwa harakati ya Hamas na kuwakomboa mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na Gaza. Jeshi la Israel halina uwezo wa kukabiliana na mukawama wa Palestina licha ya uungaji mkono kamili wa Marekani na Magharibi, na mashambulizi ya kikatili ya Wazayuni dhidi ya Gaza na kuendelea kuzingirwa eneo hilo havijawa na matunda yoyote kwa Tel Aviv. Harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina imesisitiza kuwa utawala wa Kizayuni ndio uliozuia mazungumzo ya usitishaji vita kufikia natija na unaendelea kuyahujumu.
Mwenendo na wahadaa wa Netanyahu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas, ambao haujawa na taathira yoyote katika kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni, umeongeza maandamano dhidi ya baraza la mawaziri la mkuu huyo wa nchi ya Kizayuni. Tzachi Hanegbi, mkuu wa baraza la usalama la Israel, alipinga mpango wa Netanyahu kwa Gaza wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri. Eyal Zamir, kamanda mkuu wa jeshi la Israel, pia alielezea upinzani wake mkubwa dhidi ya kukaliwa kwa mabavu Gaza wakati wa kikao cha baraza la mawaziri akisema ukaliaji na usafishaji huu wa eneo hilo utachukua mwaka mmoja hadi miwili. Yair Lapid, mkuu wa kambi ya upinzani Israel, pia alisema kukaliwa kwa mabavu Gaza ni hatua ambayo inatishia Israel na usalama wake na hakuna lengo lolote. Mzozo kati ya Benjamin Netanyahu na makamanda wa jeshi la Israel kuhusu mpango wa kuikalia kikamilifu Gaza umekuwa moja ya migogoro muhimu ya ndani ya utawala ghasibu wa Israel. Mpango wa kuikalia kikamilifu Gaza ambao Netanyahu ameupendekeza umekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa makamanda wa jeshi la Israel. Eyal Zamir, mkuu wa majeshi ya Israel, ameeleza mashaka yake juu ya kutekelezwa kivitendo mpango huo na kuonya kwamba hatua hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mateka wa Kizayuni na kuutenga utawala huo haramu kimataifa. Wataalamu wa kijeshi wa Israel wanaonya kuwa jeshi la utawala huo ghasibu huko Gaza limechoka na haliwezi kuyashinda makundi ya mukawama ya Falastini. Wakati mahesabu ya jeshi la Kizayuni yamechanganyikiwa, mukawama bado unafanya vyema. Hitilafu hizo si tu kwamba zinaashiria mgogoro katika maamuzi ya kijeshi na kisiasa ya utawala wa Kizayuni, bali pia zinadhihirisha wazi kutoweza kudhibiti vita vilivyoingia katika awamu ya mmomonyoko na ya gharama kubwa kabisa. Hitilafu za wazi na dhahiri kati ya makamanda wa jeshi la Israeli na baraza la mawaziri zinaonyesha kuhitilafiana katika maamuzi ya kiusalama ambayo yanaweza kudhoofisha mshikamano na utendaji kazi wa jeshi hilo. Wazo potovu la Netanyahu la kuikalia Gaza kikamilifu linaweza kuzidisha mzozo wa kibinadamu na kuibua hisia kali za kimataifa, hasa kutoka kwa asasi na mashirika ya haki za kibinadamu. Hayo ndiyo yanayoendelea katika mzozo unaozidi kupanuka kati ya Israel na wanamukawama wa Hamas na makundi mengine ya kisiasa na kijeshi ya Falastini wanaogombea kupata haki ya nchi yao na kujitawala. Muhimu katika hayo ni kuwa Netanyahu, ambaye anaonyesha kuwa amefikia kiwango cha mwisho cha kufikiri namna ya kuweza kutatua tatizo la mgogoro kati yake na Hamas, sasa amefikiri kuwa njia itakayofaa ni kuivamia Gaza na kuichukua, kuitawala kwa mabavu. Netanyahu ameaibika pakubwa pale aliposema kuwa atafanya vita visivyozidi wiki moja mbili kwa ajili ya kuwakomboa mateka wote wa Israel na kuwateketeza wana Hamas wote, jambo ambalo halikuweza kutekelezwa. Hadi hii leo tukiwa ni mwaka wa pili sasa, Israel haijaweza kutumia jeshi lake au mbinu za kijeshi kuweza kupata mateka hata mmoja, na mateka wote waliopatikana wakakabidhiwa Israel walikabidhiwa kwa hiari na kutokana na mikataba iliyotokana na mazungumzo ya Qatar, ambapo walikubaliana kubadilishana wafungwa au mateka wanaoshikiliwa na Israel katika magereza na mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza, lakini si kwa njia ya kijeshi. Halikadhalika, hakuna kipindi ambacho kinaonyesha kuwa Hamas wamechoka au Hamas wananyanyua mikono kusarenda, bali Hamas kila uchao wanazidi kuwa na nguvu zaidi na wakiwateketeza mamia ya askari wa Kiyahudi, na hivi sasa magari ya kijeshi zaidi ya 52 yameteketezwa yalipokuwa yakijaribu kuingia katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Hii ina maana kwamba jeshi la Israeli limechoka ukilinganisha na jinsi ambavyo mkuu wa jeshi la Israeli anavyopinga na kumpinga Netanyahu juu ya vita hivyo, kwamba vita hivyo haviwezi kuwa rahisi, kuishika Gaza haliwezi kuwa jambo rahisi, na ni jambo litakalochukua hadi kufikia miaka 2 ili kuweza kufikia azma anayoitaka Netanyahu. Hakuna shaka yoyote kwamba mtu yoyote mwenye akili timamu na anayotazama uwezo mkubwa wa jeshi la Israel, vifaa vya kijeshi ilivyonavyo Israel, Hamas na makundi yote ya mukawama wa Kiislamu yanayopigania haki na uhuru wa Palestine hayana silaha hizo zote, zaidi ya zana ndogo ndogo ambazo wanatengeneza wao wenyewe katika ukanda wa Gaza. Ingekuwa Hamas wanaweza kupata msaada wa silaha kama ambavyo Israeli inavyopata msaada wa silaha na fedha kutoka kwa Marekani na nchi zote za Ulaya Magharibi, Hamas ingeweza kuishinda Israeli katika muda usiozidi wiki moja iliyokuwa akisema Netanyahu. Kwa hali hiyo, jeshi au wanamukawama wa Kiislamu wa Gaza nguvu zao ni kubwa zaidi kuliko Israeli. Baadhi ya mashabiki wa Israeli ambao hawataki kutumia akili zao, wanajizima data, wamekuwa wakifikiri vita vya mwaka 68 ambavyo Israeli ilipambana na Misri, Suria na Lebanon kwa muda wa siku 6 tu na ikashinda. Lakini leo imeshindana na kikundi kidogo kisichokuwa na uwezo wala silaha kwa miaka miwili, lakini bila mafanikio. Waislamu na wapenda haki wote, tusikate tamaa, tusikate tamaa. Hawa wanaopigana ni Mazayuni, si wale ambao Nabii Allah Isa aliyowatarajia kuwa watakuwa wafuasi wake, wala Mazayuni hawa kina Netanyahu si Wakristo kama wanavyodhani baadhi ya watu, wala si taifa la Mungu. Hili ni taifa la shetani, ndiyo maana linaua watoto wachanga, kuwatumbua matumbo kina mama ambao ni wajawazito, wanawatoa watoto zao matumboni hali ya kuwa wao wakiwa hai bila kujali. Hakuna Yesu ambaye anaweza kufundisha upuuzi wa namna kama hiyo na unyama wa namna kama hiyo. Tusisahau kusoma Suratul Lahab na Suratul Fil kila baada ya swala, ikiwa tumesimama usiku, ikiwa ni katika hafla za Maulid na baraza yoyote tunakokutana Waislamu, tusisahau kusoma sura hizo na kuomba kwa Mwenyezi Mungu awadhalilishe na kuwavuruga na kuwafanya kuwa na jambo la kuwashughulisha wote wale ambao wanaopanga kuwadhuru na kuwaua Wafalestini na kukihilikisha kizazi chake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.